Sasa hivi ametengeneza kikosi na amecheza mechi 8 nadhani kama sikosei, yes, huko mbele mechi 8
Tisa, anaenda kucheza tisa leo dhidi ya Mashujaa.
anaenda kucheza mechi ya 9. Kwa performance ya Simba na jinsi wanavyotengeneza timu yao, wanaelekea katika michuano ya shirikisho. Simba hii unaiona ikienda kutoa competition kubwa sana katika michuano ya kimataifa, na hapa ndani pia kocha mbinu zake na hivyo inaonekana kama anabahatisha kwenye sabu, mchezaji huyu ajue akae position gani hivyo. Watu wengi wanaongea hivyo, natamani kusikia maoni yako kwa kupitia wewe.
Brother, amini Simba kwenye international game huwa ni ya tofauti kabisa kabisa kabisa, huwa inabadilika. Yaani kuna kitu wamekitengeneza kwenye klabu yao. Mchezaji tu unapovaa jezi ya kwenda kucheza international game, automatically unakuwa sio mchezaji wa kawaida kawaida. Imagine Simba ya Kaukani Kuvae msimu uliopita ilifika robo finali. Kaukani Kuvae kwa maana Saido akitoka au akichoka kabisa unamuona anafanya madudu uwanjani. Ukiangalia kwenye benchi nani unamunyanyua aenda akasaidia timu? Hakuna. Lakini ilifika kwenye zile hatua. Kwa hiyo kuna kitu ambacho walikuwa wanatuonyesha kwenye kimataifa. Sasa tukiongelea kwa Simba ya sasa hivi, mimi naiona kwanza Simba ikienda tena robo finali shirikisho. Inahitaji commitment tu ya wachezaji, discipline kwa mpinzani, kuepuka kubweteka. Ni Simba ambayo ina vijana wengi. Kama unavyojua mpira ukiwa na vijana wengi, kiu yao ya mafanikio inakuwa kubwa. Kuna tofauti kubwa ya kuwa na Jean Charles Ahoua na Saido Ntibazonkiza. Kwa nini? Huyu Jean Charles Ahoua ana kiu siku moja achukue ubingwa wa Afrika, ana kiu achukue taji lake hata la ligi kuu Tanzania bara akiwa na Simba, ana kiu ya kunyakua makombe, tofauti na Saido Ntibazonkiza ambaye kacheza hadi UEFA Champions League. Age imeenda, maana yake ndio ana drop moja kwa moja kwenda kustaafu. Kwa hiyo ukiwa na mtu ambaye ana kiu huyu muda wote, anaibeba timu mabegani, anajitoa kweli kweli, ana uwezo wa kucheza dakika 120 bila kuchoka, otherwise tu mbinu ya mwalimu zigome. Ni Simba ambayo inatengenezwa kupitia kwa Debora Fernandes Mavambo baada ya eneo la kati kuondoka kwa Jonas Mkude, Mzamiru Yassin kidogo kuonekana kuna vitu sasa hivi hawezi kuipa Simba kitu kipya. Baada ya kuondoka kwenye eneo la kiungo kwa muda mrefu sana, Simba alikuwa hajapata kiungo katili kwa maana ya kukata mawasiliano ya timu pinzani na kuanzisha mashambulizi ambayo ni hatari, box to box midfielder. Timu inacheza kumzunguka yeye, lakini kule mbele namba 10 wamepata kijana mdogo Jean Charles Ahoua anachezesha vizuri timu. Mechi za karibuni unamuona Dese Mukwala hakuwa na performance nzuri, lakini unamuona anakuja, anakuwa ni hatari sana kutokea pembeni, na yenyewe ni umri wa mpira. Yaani kuanzia kwenye eneo la goalkeeping, Yusuf Kamara ananja, Musa Kamara ana kiu ya mafanikio, ana njaa kweli kweli ya grafu yake pande, ana njaa kuisaidia timu. Kwenye eneo la ulinzi hapa kina Hamza, kina Chimaloni ni watu kweli kweli. Eneo la kati Deboli Mwataje, kina Okejepha, vijana wadogo wanafanya kazi kubwa. Na tayari unaona kuna coordination kutoka eneo moja kwenda lingine. Unaona build up, pasi inatoka kwa Hamza inaenda kwa Debora Fernandez, inaenda pembeni kwa Barua, Mutale anatembea mpaka pasi ya mwisho inamfikia Leonel Christian Ateba. Kwa hiyo ni timu ambayo kila kukicha unaona kuna improvement ambayo inaongezeka. Just imagine ni timu ambayo ina miezi kadhaa, asilimia ya wachezaji ni wapya kabisa. Mwalimu ni mpya kabisa kwenye mazingira tofauti, lakini angalia flowing yake. Ukitaja timu ambazo zinakupa usahihi wa pasi, accuracy pass kila mchezo, Simba haiwezi kukosa kwenye top 3, na wakati mwingine inaweza kuongoza timu zingine kwa kutoa pasi sahihi, mikimbio sahihi uwanjani, kudefend ile proper. Yaani wana strength kwenye eneo la kwenda kushambulia, kutengeneza nafasi, wana strength kwenye proper defending, yani kuzuia. Ni kati ya timu ambazo zimeruhusu magoli machache sana. Ni timu ambayo imeimarika kwa karibu sana kwenye eneo la kujenga timu. Kwa timu kubwa unasema unajenga timu, lakini Haupaswi kuwa unakosa matokeo kila wakati. Yaani timu kubwa, wakati unajenga timu inapaswa pia uchukue makombe hata yale madogo madogo. Kwangu mimi Simba bado pamoja kuwa na Azam wachezaji wake wamekaa muda mrefu, Yanga wachezaji wamekaa muda mrefu, bado Simba kwa ukubwa wa jina lake, kwa kile ambacho wachezaji wanaonyesha uwanjani, hawa Azam na Yanga bado pia watapata tabu kwa Simba, na inawezekana mpaka tone la mwisho kwenye mbio za ubingwa. Upande wa kimataifa, mimi binafsi kama watakuwa na mwendelezo bora hapo walipo, improvement yao ikiwa inaongezeka kadri muda unavyoenda, na waona wakifuzu kwenye hatua ya robo finali kwenye kombe la shirikisho, na inawezekana kuna baadhi hata ya pointi tatu akizipata ugenini. Yes.
Umezungumzia eneo la kutengeneza nafasi nyingi, lakini wanasema kama kuna sehemu wana delay na tukasikia uvumi kwamba wanamhusisha, huenda Faisal anaenda kusaidia eneo lile, akisajiliwa, akifanikiwa kusajiliwa, anaweza akaenda kudumisha sehemu ile ya ushambuliaji kuwa na magoli mengi zaidi kuliko hapa sasa hivi tunavyoona. Kwa uvumi hivi na jinsi unavyoiona safu yao ya mbele, licha wanapata magoli mengi, lakini bado wanakuambia kuna delay ya finisher.
Hilo halina kipingamizi. Kuna nafasi ambazo Simba wanazipoteza za kutosha. Ingawa wakati mwingine kwenye mpira hata kina Real Madrid, akina Vinicius, kina Mbappe, bado kuna nafasi huwa wanazikosa tu za kutosha. Yani ile Barcelona yenyewe ya kina Yamal bado kuna nafasi huwa wanazikosa, lakini yeye hawezi kuwa excuse. Na walimu mara nyingi huwa wanasisitiza kwenye nafasi tatu walau tumia hata moja. Ni kweli, yani Charles Ahoua msaidizi wake kwenye playmaker ni Awesu Awesu. Lakini kumbuka kwenye hapo kikosini likifunguliwa tu dirisha dogo, Elia Mpanzu anaanza kutumika. Hapa tunaongelea top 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 attacking midfielder kwenye huu ukanda kutoka AS Vita. Maana yake kuna kitu chanya au kuna chachu anaenda kuiongeza kwenye kikosi, kutengeneza nafasi na yeye mwenyewe kufunga. Umemgusia hapa Faisal, mimi sidhani kwenye huu ukanda wa Afrika Mashariki hakuna timu aitamani kuwa na mchezaji kama Faisal. Yule ni maestro kweli kweli wa mpira wa miguu. Yaani kwenye ile level ya viungo washambuliaji, anakaa kapu moja na kina Aziz Ki, anakaa kapu moja na Pacome Zouzoua. Yaani ni kati ya ma top 3 top playmaker ambao wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo ikitokea Simba wamefanikiwa kupata huduma yake, ni bomu lingine ambalo Simba watakuwa wamelitengeneza kwenda kuwalipua wapinzani. Lakini no matter hata kabla ya Faisal, mimi mtu ambaye nategemea kuja kuongeza kitu kikubwa sana kwenye timu ni Elia Mpanzu. Tunajua namna ambavyo ana uwezo mkubwa wa kutembea na watu wawili mpaka watatu. Ana uwezo wa kupiga long range, ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kukimbia na mpira. Yes. Kwa Mwalimu Fadlu anatamani sana Mpanzu arudi kikosini na wasaidiana kina Joshua Mutale ambaye kidogo ana touch nyingi sana ambazo hazina msingi. Kwa hiyo wanasema ushindani kwenye timu unaanzia ndani kabla ya kwenda kwenye pitch. Kwa hiyo kwa mazoezini huko mtakavyokuwa mnacheza ndio ile attitude ya kila mchezaji ndio itampa mwalimu. Sasa hapa na wanaume kweli kweli, kila nafasi ina wachezaji wawili mpaka watatu. Yeye ndiye hakuna kichwa. Hii mechi inayokuja tunacheza labda na Azam. Kwenye eneo ya winga wa kushoto aanze nani? Aanze Balua, aanze Mpanzu, aanze Mutale, aanze Kibu Denis, au leo ni mswichi Awesu Awesu aende pembeni au acheze namba 10. Mfano mechi ya mwisho kabla dhidi ya Mashujaa niliona mwalimu amesurprise kitu kingine, hawatumii mawinga kwenda kupata mapana ya uwanja, badala yake hiyo kazi kawapa mafullback. Maana yake hiyo mawinga wanakuja hapa kusogeleana na namba 9 na namba 10. Lengo ni nini? Kuwa na namba nzuri, usawa wa box. Mkiwa na namba nzuri zaidi ya defending, maana yake nyinyi mtakuwa na wakati mzuri kwenye kupata hiyo nafasi ya kufunga.
Naomba tumalizie kwa hili, tuwagusie kidogo Singida Big Stars ambao wanafanya vizuri sana. Zamani ilikuwa ni EF, ni Black Stars eh?
Black Stars.
Ni Black Stars wanafanya vizuri. Unampa nafasi gani kocha Ausam Uchebe na timu yake kikosi?